Serikali inatambua umuhimu wa utunzaji wa mazingira na inatambua hili katika kuhakikisha na katika kuhakikisha hilo imeweka mikakati mbalimbali ya kudhibiti uharibifu wa mazingira ikiwemo kulinda vyanzo vya maji, kupunguza matumizi ya hewa ukaa, kukata miti hovyo na kupunguza matumizi ya nishati zitokanazo na miti, yaani kutumia mkaa. Na mkakati huu utasaidia sana kwenye hilo pamoja na mambo mengine, lakini utasaidia vile vile kupunguza gharama za uendeshaji wa vyuo. Nafahamu katika bajeti zenu nishati ya kupikia ni kati ya vitu ambavyo vinakula bajeti kubwa sana, ndivyo sivyo? Sasa matumaini yangu ni kwamba utatumia nafasi hii kujifunza namna ambavyo ukirudi utapunguza bajeti ya matumizi ya nishati, aidha kwa kubadilisha aina ya nishati au kwa kuboresha aina ya majiko unayotumia, vyovyote vile, lakini kupunguza bajeti ya matumizi ya nishati. Katika ujumla wake, mimi matamanio yangu kama ilivyo matamanio ya serikali ni nyinyi muwe mbele katika kudhibiti uharibifu wa mazingira. Kama nilivyosema, network yenu ni nyinyi ni kubwa sana, na nasema ina far reaching effects, ina matokeo ambayo yanaenda mbali. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mnafundisha walimu ambao ndio wanaofundisha kizazi kijacho. Si tuite kizazi kijacho. Kizazi kipo ndio, lakini watakao kuwa viongozi wa baadaye nyinyi ndio mnaowalea hao. Kwa hiyo mnafundisha hao walimu, alafu walimu in turn wanaenda kufundisha wanafunzi ambao ndio tunataraji waongoze hili taifa miaka kadhaa ijayo. Kwa maana hiyo, na kwa bahati nzuri sana, na hiyo bado ipo pamoja na changamoto mbalimbali zilizopo, bado wanafunzi wana imani kubwa na walimu pamoja na changamoto zilizoko. Mimi mwalimu wangu wa darasa la pili bado nakumbuka mambo aliyonifundisha, baadhi ya mambo aliyonifundisha, kwa sababu hayo nimechukua kwamba ndio ilivyo. Yaani mtu haniambii kitu kingine tofauti. Na huyo alinifundisha miaka ya early 70s, lakini bado nakumbuka na nachukulia kwamba ndivyo ilivyo, pamoja na uprofesa wangu wa leo. Hata sasa hilo halijabadilika kwa kiwango kikubwa sana, pamoja na changamoto kama nilivyosema. Kwa maana hiyo, kama walimu mkiwafundisha vizuri na wenyewe wakaenda wakafundisha wanafunzi wao vizuri, tutabadilisha hata utamaduni, thinking, mindset ya wanafunzi, na baadaye tutakuwa na kizazi ambacho kitakuwa kinajali mazingira. Kwa hiyo hata haya malalamiko ya mabadiliko ya tabia nchi, kukauka kwa vyanzo vya maji kwa mfano na kadhalika, ukosefu wa mvua na vitu kama hivyo, tunaweza tukadhibiti kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo mtusaidie, tuanzie na nyinyi, mtusaidie. Huu mkakati au mwongozo ninaoongelea unaunga mkono jitihada za kitaifa lakini na za kimataifa pia katika utunzaji wa mazingira endelevu na huo ujanishaji. Kwa maana hiyo ni lengo la wizara kuweka alama kwenye lengo lile kubwa la taifa nililosema la utunzaji wa mazingira ambao ni endelevu na ujanishaji. Sasa lengo la wizara ni kwamba ushiriki wetu At least ulete badiliko ambalo linaweza likaweka alama. Sio lazima sana ije ijitokeze kwamba hawa ndio waliofanya, lakini sisi tunajua, sisi wenyewe tunajua kwamba kwa ile role yetu tulio nayo ya kulielimisha taifa, kama tutalielimisha vizuri kwenye lengo hili la utunzaji wa mazingira na ujanishaji, basi tutaweka alama. Na mimi nataka tuanze na nyinyi, mwache legacy. Mtakapofikisha na nyinyi miaka 90, muendelee kupanda miti, muendelee kuvuna maji, muendelee kutumia biogas, si ndio? Na vitu vya namna hiyo. Ndugu washiriki, wizara kama nilivyosema inaendelea kuboresha miundombinu lakini na mazingira ya kujifunzia na kufundishia katika vyuo vya ualimu, ikiwa ni pamoja na ukarabati wa miundombinu unaozingatia utunzaji endelevu wa mazingira na matumizi ya nishati mbadala. Na hili ni moja kati ya somo ambalo mtajifunza hapa. Sina uhakika sana tunapokuwa tuna design majengo, nataka hiyo nimuulize mkurugenzi msaidizi. Tunapokuwa tuna design majengo, je, tunawashirikisha hawa au sisi tuna design kule wizarani afu tunaletea hawa wanasimamia ujenzi?
Kwa sasa tumeanza kuwashirikisha, Mheshimiwa.
Kama mmeanza kushirikishwa, basi mshiriki vizuri. Elimu ndio hii mnaipata. Tungependa majengo yetu tunayo ya design upya ambayo ni mapya. Unajua hapo nyuma tulianza kuwa tumejenga majengo, baadaye tukawa tunasema hayako user friendly kwa walemavu. Sasa hivi tunazidi kupanua yawe pia responsive kwenye mazingira, yawe yana element za utunzaji wa mazingira. Na ndio maana nasema miundombinu izingatie utunzaji endelevu wa mazingira, lakini na matumizi ya nishati mbadala. Na hili ni somo kubwa, na hili ndio ambalo pia litawawezesha nyie kwenye ile swala nililosema la kupunguza bajeti ya nishati. Hapa ndio penyewe. Na nielekeze kwamba mhakikishe kwamba mafunzo haya yanaleta tija katika vyuo vyenu, ikiwa ni pamoja na kuhama. Naweza isiwe mara moja, lakini kuhama kutoka kwenye matumizi ya kuni na mkaa kwenda kwenye matumizi au mapishi yanayotumia nishati mbadala, nishati ya jua, nishati ya gesi, nishati ya biogas, lakini kuna mkaa poa pia, briquettes upo. Sasa kwa sababu nimelisema lile la kupunguza bajeti ya nishati, sasa lazima mjifunze, halafu mkirudi sasa mkafanye exploration. Je, kitu ambacho kiko feasible hapo kwako ni kipi? Unaweza ukatumia nini? Of course kila kitu kina gharama yake, na mara nyingi wakati wa installation, wakati wa kuanza. Kwa mfano tukiongelea nishati ya jua, mitambo ile ya mwanzoni lazima itakugharimu, lakini baadaye in the long run utapunguza gharama. Hata ukisema biogas kwa mfano, wakati wa ujenzi wake of course kuna gharama yake, lakini sasa inabidi mfanye na hizo hesabu vizuri, tutoke kwenye matumizi ya kuni. Lakini hata hizo kuni tunavyokuwa tunatoka, wakati tunaendelea kuzitumia, tuzitumie responsibly. Tuzitumie responsibly mpaka hapo tutakapofanikiwa kuhama. Kwa sababu kuhama lazima tutahama. Huo ndio mwelekeo. Kuhama lazima tutahama.
Tutaondoka huko kwenye kuni, tutaenda kwenye nishati mbadala. Kuondoka kwake of course sio mara moja, nafahamu, lakini wakati huu ambapo ndio tunajipanga kuondoka, tutumie kuni hizo responsibly. Aidha, ni vizuri muweke kipaumbele kwenye uvunaji wa maji ya mvua, kupunguza matumizi holela ya maji, kuweka taa za umeme zenye kutumia nishati kidogo na kuhimiza elimu ya, kuna elimu tunaita 3R, mtaambiwa reuse, reduce and recycle. 3 R's. Reuse, reduce and recycle. Mtajifunza vizuri ni kitu gani cha kuweza kureuse au kureduce au kurecycle na kadhalika. Lakini lengo overall, au lengo la ujumla, kupunguza matumizi au kupunguza matumizi ya nishati katika ujumla wake. Na vile vile naomba mkaweke mikakati thabiti ya namna ya kuteketeza taka ngumu. Mtakuwa mnafahamu uteketezaji ambao sio mzuri huwa unaongeza carbon dioxide kwenye hewa, na hiyo ina madhara yake in the long run kwenye tabia nchi, nikiongea kwa ujumla sana. Kwa hiyo muwe na mikakati thabiti ya namna ya kuteketeza taka ngumu kwa kuzingatia miongozo ya mamlaka zenye dhamana ya mazingira na usalama wa afya. Na juhudi hizo ziende sambamba na lile kubwa nililosema awali, upandaji wa miti. Upandaji wa miti ya mbao, ya kivuli, ya maua, ya matunda na kadhalika, kutegemea na mazingira uliopo.
Wizara kwa kushirikiana na serikali ya Canada inatekeleza mradi wa kuendeleza elimu ya ualimu nchini, yaani kwa mradi wetu unaoitwa TESP, kwa kuboresha mazingira ya ujifunzaji na ufundishaji katika shughuli mbalimbali. Wizara imepokea msaada huo kutoka kwa wenzetu wa Canada katika mambo mbalimbali, na sasa tuko katika mpango huu wa utunzaji wa mazingira endelevu na ujanishaji ambao vyuo vyote 35 vya ualimu vinashiriki katika programu hiyo. Mafunzo haya yanalenga kuhakikisha kuwa kuna mkakati thabiti wa utunzaji wa mazingira endelevu na ujanishaji katika vyuo vya ualimu kwenye maeneo na matumizi ya nishati mbadala, maji na usafi wa mazingira, usimamizi na utekelezaji wa taka ngumu na ujenzi wa miundombinu rafiki kwa mazingira. Vile vile yanalenga kuboresha utunzaji wa mandhari na mazingira asili, usimamizi wa matengenezo na ukarabati wa miundombinu na utoaji wa elimu ya mazingira katika vyuo vya ualimu ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kama ambavyo Alex amesema hapa Mpwapwa tayari tumeona mambo mengi ambayo yako mahali hapa. Kwa hiyo tunataka yaenezwe yote kwenye vyuo vyetu vya ualimu. Mafunzo haya kama nilivyokwisha sema yanajumuisha wakuu wa vyuo wote 35 wa vyuo vya ualimu na wakufunzi wanne wanne kutoka kwenye kila chuo, na hivyo kutakuwa na wakufunzi 175 kwa awamu zote watakaoshiriki katika mafunzo haya au watakaopatiwa mafunzo haya, ambao watakuwa na jukumu sasa la kusimamia hii program katika vyuo vyetu vya ualimu vyote 35.